Akakana akisema, ewe mwanamke, simjui. Akakana kabisa kwamba huyu mimi Yesu simjui, simjui. Lakini cheki paka nyuma anasema, Mungu Yesu, kama ni gerezani nitaenda na wewe hadi kifoni, niko na wewe. Lakini dakika chache zijazo, Biblia inatuambia kwa saa 6 za mchana, lakini alipoenda hizo hadi imefika jioni, kashamkana ya kwamba simjui. Mwanamke, labda akamkazia jicho akasema, na huyu walikuwa pamoja, anasema wewe mwanamke, simjui huyu. Mara ya kwanza kamkana. Okay, akasogea tena, akaja mtu mwingine, tukaachana huyo huyo akawa ameondoka, akaja mwingine akasema, baada ya kitambo mtu mwingine alimuona akasema, wewe nawe mmoja wao. Wa nani? Wa Yesu. Ni mmoja wa wale wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Cheki majibu ya Petro, jibu la pili, anamkana tena kwa mara ya pili. Anasema hivi, mtu, si mimi. Akakana hiyo mara, sio mimi, sio mimi. Halafu yapata saa 1 mtu mwingine, ya saa 1 ya usiku hiyo, mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Okay, sikiliza majibu ya Petro tena. Petro akasema, mtu, simjui usemalo, simjui, sijui. Jibu la tatu, sijui usemalo. Akaganda hapo, sijui usemalo. Wewe mtu sijui unaongelea jambo gani hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akasema, na papo hapo alipokuwa akisema, jogoo akawika. Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunazungumzia habari za imani. Unajua imani isipokaa ndani yako sawa sawa, shetani anakuja, ana uwezo wa kupepeta. Haijalishi unasema ni Mkristo ambaye umeokoka, haijalishi ibada huwa haukosi, kila siku uko ibadani, lakini shetani atakapoamua, kwa sababu ni mtu mwenye akili, anajua vile ulivyo, anakupepeta pamoja na wokovu wa kwako, anakusambaratisha pamoja na ibada za kwako. Kwa nini? Kwa sababu anajua madhaifu ya kwako. Kuna malango ambayo umeyaruhusu yako wazi. Ndiyo maana shetani akikupepeta, utashangaa magonjwa yameibuka ndani ya kwako, uchumi unadorora, biashara haziendi, marafiki wanakutenga, ndoa ni mafarakano. Nini kimetokea? Kumbe shetani kashaingia hapo, amewapepeta pepeta, amewapepeta pepeta. Ukienda mahala pengine, mume na mke hawaelewani. Nini kimetokea? Shetani kaingia hapo, kawapepeta pepeta. Kila mke akimgeuka anamwona mwanaume mbaya, mwanaume akigeuka anamwona mwanamke mbaya. Nini kimetokea? Shetani kaingia hapo, mlimpa nafasi akaingia, akawapepeta kama ngano, na imani yenu ikatindika. Ilipotindika hamna tena ibada, magonjwa yakaingilia kati, uchumi ukadorora, kila adha iliyotokea ikatokea kwa kiwango kikubwa. Ghafla elimu ya watoto wako ikapungua, kama ni watoto wako wako wanasoma, ghafla wakafeli, ghafla wakapata mimba. Nini kimetokea? Imani ilitindika. Kwa nini? Shetani aliwapepeta. Tunahitaji sasa jioni ya leo Mungu aingilie kati, asimamie imani ya kwako. Tunatamani Mungu akuombee kama vile alivyomwombea Simoni, ya kwamba nimekuombea ili imani ya kwako isitindike. Tunatamani jioni ya leo Mungu akuonekanie, Mungu akupiganie ili kwamba hiyo imani ya kwako isitindike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaona kabisa Petro alipepetwa. Sikiliza, alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Sasa wewe ambaye sio mwanafunzi wa Yesu, unayekujaga kanisani mara moja moja, Jumapili hadi Jumapili. Sasa wanafunzi wa Yesu ambaye ni Petro pia mojawapo, kila siku yuko na Yesu, kila siku yuko na nani? Na Yesu.
Lakini shetani kaingia kati kamvuruga. Sasa wewe unaikuja mara moja kanisani hadi Jumapili, ameshakuvuruga vingapi? Bwana Yesu asifiwe. Okay, bora pengine labda hatujui sasa kama huo jioni ile una ibada yako na Mungu, hatujui. Yamkini ikisali Jumapili ndio hadi Jumapili hujakutana na Mungu. Hasa shetani ameshavipepeta vingapi? Unakuta ufahamu wako wa kufikiri haujakaa sawa sawa. Nini kimetokea? Shetani kapepeta ufahamu wako. Unafanya biashara haiendi. Nini kimetokea? Shetani kapepeta biashara yako. Unakaa mahali unajitahidi kwa kweli, mimi natamani watoto wangu wasome, natamani mimi hii biashara yangu nisonge nifanikiwe, natamani hii kazi ya mikono yangu iinuliwe, ipate kufanikiwa ili nipate kuwasaidia na wengine, lakini haifikii. Nini kimetokea? Shetani kapepeta, malango yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajiita ni Mkristo aliyeokoka, lakini akipata matatizo yuko kwa mitume na manabii, yuko kwa waganga wa kienyeji. Nini kimetokea? Imani yake imepepetwa. Shetani amepepeta imani ya kwake, ghafla ikatindika, ghafla tumaini likapotea, akasahau kabisa ya kwamba iko damu ya msalaba iliyomwagika ambayo Mungu alimtoa mwanaye wa pekee ili aje atukomboe. Akatoa mwanaye wa pekee, damu ikamwagika, damu ilimwagika ili wewe uhesabiwe haki. Okay. Na sisi wa imani tunahesabiwa haki kupitia imani. Okay, sisi wa Mungu tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Unajua wakati mwingine hata kama una dhambi kiasi gani, lakini kwa sababu ile ya imani unaimwamini Mungu aliye hai, Mungu atakupa kulingana na haja ya moyo wako, kwa sababu ya imani uliyo nayo. Imani iliyo unamwamini ni Mungu aliye hai, basi Mungu huyo unayemwamini atakupa. Haijalishi changamoto unazopitia, haijalishi ulikuwa na dhambi. Sababu kuna watu walikuwa na dhambi, na kwa imani ile waliko nayo Mungu aliwaponya, Mungu aliwapa ile haja ya mioyo yao. Lakini kwa tunachotamani imani yako imtazame Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mwanafunzi pale shule, unapokuwa pale shuleni lazima uamini ya kwamba masomo ni mepesi, masomo nitafanikiwa, wala sio magumu. Imani yako isitindike, muamini Mungu aliye hai ambaye kupitia yeye umehesabiwa haki, ya kwamba haijalishi wengine wanasema masomo magumu, haijalishi wengine wanasema yule mwalimu kwa kweli somo lake halieleweki, akifundishaga wanga haeleweki, lakini mimi haijalishi iwe mwalimu anafundisha vizuri ama hafundishi vizuri, iwe masomo magumu au sio magumu, lakini mimi ni kufaulu. Ninachokiona mimi ni kuwa kichwa wala si mkia. Ninachokiona mimi ni kusonga mbele. Haijalishi umri nilio nao, haijalishi niko kidato cha ngapi, lakini